Ndio striker wetu pengine ambaye amecheza timu kubwa duniani na mpaka sasa anachezea timu kubwa duniani, lakini zina viwango vyake. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri na sisi tunajua ataendelea kuwa balozi mzuri sana wa utalii kwa upande wetu. Kwa mfano juzi hapa, wewe angalia, alikuwa sio balozi, lakini timu yake inapata ushindi, watu wanapeperusha bendera ya Tanzania uwanjani. Sasa kitu kama hicho ni nini? Ndio maana nimefurahi sana kwamba Maliasili na Utalii wakaona sasa huyu jamaa amejipa ubalozi tayari, kwa hiyo hebu tumpe sasa ubalozi kabisa. Na ndio maana mkurugenzi wa TTB wanasema tarehe 2 tunasaini sasa mkataba kabisa kati ya bodi yetu ya utalii na mchezaji wetu nyota Samatta.
Waziri, labda Samatta amepata mafanikio nje, lakini amekuwa akipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa hivi karibuni, hasa baada ya kuchukua ubingwa na KRC Genk. Labda kama wizara imemwandalia nini, Wizara ya Michezo?
Tumemwandalia mengi sana. Nafikiri tusubiri, tusianze kutoa ahadi za ajabu ajabu hapa, lakini bado tuna mtihani mkubwa sana. Mbwana amekuja hapa kujiunga na timu ya taifa. Tuna mfupa ambao unahitaji fisi kuutafuna huko Cairo, Misri. Kwa hiyo tupo hapa kwa kwanza kumwandaa hata yeye mwenyewe na wenzake kisaikolojia kwamba tuna mtihani mkubwa na taifa zima lina watumaini wao. Kwa hiyo safari ni ndefu na tunahitaji tupate mafanikio makubwa Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Na mimi naamini tutafika mbali sana.
Kupitia Mbwana Samatta.
Kupitia Mbwana na wenzake tutafika mbali sana.
Okay, kupitia huyo Mbwana Samatta, ni msumari gani unaopigilia kwa wachezaji wengine ambao wanacheza ndani na nje ya Tanzania?
Ndio. Nidhamu katika mazoezi, kujituma, nidhamu ndani na nje ya uwanja. Ndio mimi najua vimemfanya Samatta kufikia kiwango hiki. Anajituma kupita kiasi. Unamwona anavyohangaika. Sasa ukicheza nusu nusu, mafanikio yatakuwa nusu nusu. Ukijitahidi kwa kadri ya uwezo wako, mafanikio yatakuwa makubwa vile vile. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema, Mbwana ni mfano bora wa vijana wengine wa Tanzania na hawana budi kwa kweli kumwiga wote walio kwenye sekta za michezo na sekta zingine za sanaa, kwamba ukijibidisha utafanikiwa, na vile vile utambue kwamba wewe tayari umekuwa star, wewe ni image, ni picha ya Tanzania, watoto watakuangalia kupitia. Mimi na uhakika nchi yake, nchi anakochezea Ubelgiji, wana picha nzuri sana kuhusu Tanzania, vijana wanaojiheshimu lakini wenye weledi wa hali ya juu. Namshukuru Mbwana na wenzake wanaocheza nje sasa hivi. Nimeona tena juzi kijana mmoja yuko Uingereza, naye bendera zinapeperushwa uwanjani. Tunamfuatilia kwa karibu sana, lakini nafikiri mkurugenzi wangu wa michezo tumekubaliana naye kwamba hebu tumtafute, lakini nadhani yule Idi atakuwa ni Idi Yusuf ya.
Yeah, Idi Yusuf.
Na basi mimi nafurahi kwamba kuna mwamko wa namna hiyo kwamba Tanzania inaonekana ni nchi ya soka, na ndio maana maskauti wamekuwa wengi kweli sasa hivi hapa. Waje tu kwa wingi, sisi tunafurahi tu, tuna hoteli za kutosha, wawachukue wengi tu waende tu huko nje. Mimi siku ambayo nasikia Watanzania wanacheza nje wako kama 100 hivi, asi itakuwa ni furaha kubwa. Na mkurugenzi hapa, nafasi za ubalozi bado ziko nyingi tu.
Okay, tunaenda sasa kwenye AFCON ambayo ndio kitu ambacho kimemleta Samagoal hapa nyumbani. Kama wizara, kuna mambo tayari yamekushaanza kufanyika, pengine maandalizi kwa ujumla kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye kiwango ambacho Watanzania wanategemea kuwaona angalau baada ya miaka 39.
Hao ni wawakilishi wa taifa na actually ni wajibu wa serikali. Siku zote mnaona Taifa Stars ikienda nje mnafikiri inapelekwa na nani? Hii ni timu ya taifa, ni wajibu wa serikali. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi na kocha ameleta program ya timu tunahangaikia sasa hivi na mtatangaziwa. Asante.